Baada ya maoni haya, dira iliandikwa, rasimu ya dira ikapatikana, na ili kuhakikisha kwamba maoni ya wananchi yaliyotolewa yameingizwa katika dira, rasimu ya dira ilirudishwa kwa wananchi katika hatua mbalimbali, na wananchi walitoa maoni tena na kuthibitisha au kuhakiki kama maoni walioyatoa yapo katika dira, na baadaye dira iliidhinishwa katika ngazi mbalimbali za maamuzi serikalini na hatimaye kuridhiwa na Bunge. Mheshimiwa Rais, naomba kuhitimisha kwa kutaja upekee na sifa kuu tatu za Dira 2050. Mheshimiwa Rais, Dira 2050 kama tulivyoshuhudia imekuwa dira shirikishi ambapo makundi yote ya kijamii katika nchi yetu yameshiriki na mtu mmoja mmoja amepata fursa ya kushiriki na kuhudhuria uzinduzi wake kupitia hafla hii pamoja na mitandao ya kijamii ambayo inatumika hivi tunavyoendelea. Upekee wa pili, Mheshimiwa Rais, wa dira hii 2050 ni kwamba katika hatua zote tulizoziainisha kuanzia maandalizi, uchambuzi, uandishi na uhakiki, hatua hizi zote zimefanywa na wataalamu wa Kitanzania. Na upekee wa mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kazi ya kuandaa dira ni kazi yenye gharama kubwa na inachukua muda mrefu. Mheshimiwa Rais, gharama zote za uandishi wa Dira 2050 katika hatua zote zimelipwa na serikali yako unayoiongoza kupitia wizara yetu ya fedha.